Jina tulilopewa, jina la Yesu, jina, jina alipo lingine kama hilo jina lako. Tunaliinua jina lako, tunalibariki jina lako, tunalitukuza jina tulilo, jina la Yesu, yeah. Yeah. Jina la Yesu, jina, jina la Yesu, jina la Yesu, jina, jina, yeah. Jina la Yesu, lipo kweli jina kama lako Yesu, jina, jina, jina. Oh.
Yesu ni asanti, tunakupa sifa, tunakuinua, kwa hakika wewe ni mwema. Asanti Bwana kwa asubuhi njema, umetuinua, umetusimamisha, umeweza kutupatia nguvu za kusimama tena siku ya leo. Tunashukuru Bwana kwa yote umetenda, usiku umetulinda. Siku ya leo Baba na Mungu wetu, tunatangaza ya kwamba itakuwa siku ya baraka, itakuwa siku ya kuinuliwa, itakuwa siku Baba yetu ya kuelekezwa na kushinda katika majaribio yote katika jina la Yesu Kristo. Asanti Roho Mtakatifu wa Bwana kwa wale wote wameingia, wale wote wanafuatilia. Naomba Baba yetu ukatuunganishe tuwe na roho moja na imani moja wakati huu neno lako linapoenda kunenwa mahali hapa kupitia Roho wako Mtakatifu Bwana, kupitia mimi mtumishi wako, naomba ukaweze kuwa nami ukaniongoze. Yesu Kristo mwana wa Mungu, ninaomba ukawe nami, ukaniwezeshe, ukanisaidie kusimama na kutangaza ukuu wako. Wale watu wanahitajika kupata mwelekeo Bwana, ninaomba Mungu wetu ukawaelekeze. Wale wote wamepoteza matumaini, wanaposikiza hili neno, wacha wakarejee kwa jina na wakaweze kusimama tena katika jina lako Yesu Kristo. Asanti Bwana, pokea sifa, pokea sifa katika jina lako Bwana na Mwana Roho Mtakatifu, tumeomba na tukaamini. Amen, amen, amen. Bwana Yesu asifiweni. Karibuni sana kwa ibada zetu za asubuhi hii. Na kwa hakika, maana najua ni wakati watu wengine wamefika kazini, wengine wako njiani, wengine mahali wapo kwao ni usiku, wengine ndio wanaenda kulala, wengine wamefungua biashara, wengine wanajitayarisha, wengine wako hospitali, wengine wako kwa vitanda wakiwa na maumivu. Lakini sisi wote tumeunganishwa hapa kwa upendo wake Mungu, tukiamini ya kwamba leo sio kama jana na jana si kama hiyo juzi. Kwa hivyo siku ya leo ni siku Mungu ametutendea, na kama vile tunasoma na tunajua, this is the day that the Lord has made and we shall rejoice and be glad in it. Siku hii ya leo jua ni kwamba ni siku yako Mungu amekupangia na amekupatia ukawe na ukarudi na ushindi. Na siku hii ya leo nilikuwa nahimizwa ya kwamba ni vizuri kuamini Mungu kwa kila hali unayopitia katika situation ulio, ni vizuri kuendelea kumtukuza Bwana. Maana nilikuwa naona in that day, Isaiah259, in that day they will say, watu wale wanaomtumainia Mungu, kuna siku moja itafika and you will say these words, surely this is our God. We trusted in him and he saved us. This is the Lord. We trusted in him. Surely, surely, siku moja utasema surely, wakati Mungu anaenda kukubadilishia maisha, wakati amani inarejea kwako, ningekuhimiza in the situation you are in, trust in God. Trust in God in everything you are doing, in everything you are going through.
Keep trust in God, because one day you will say, in that day you will say, surely this is our God. We trusted in him. Siku moja. Na ningekuhimiza asubuhi hii, usigoje siku ikuje ndio umtangaze Bwana. Maandiko haya inatuhimiza ni vizuri kumtukuza Mungu katika kila hali, katika magumu, katika mazuri, kwa magonjwa, kwa maumivu, kwa majaribio, in every storms, continue to praise and worship God, because you are the one who is going to testify. Ati surely this is our God. Katika hiyo hali Mungu anaenda kukubadilisha na utaenda kukiri you trusted in him wakati ulikuwa na maumivu. You trusted in him wakati ulikuwa uko confused, haujui kazi gani utaweka, haujui kama uponyaji utapatikana, haujui kama maisha yako yatasimama. Wakati ule haukuwa unajua, na wakati huu haujui. Keep trust in God, because siku inakuja kwa maisha na utasema in that day, ile siku nilikuwa na maumivu nilimtumainia Bwana. Ile siku kulikuwa na giza kubwa kwa maisha nilimtumainia Bwana. Ile siku niliachwa mwenyewe nilimtumainia Bwana. Ile siku nilikuwa najifungia kwa nyumba nilimtumainia Bwana. Ile siku nilifutwa kazi nilimtumainia Bwana. Ile siku maisha yangu yalikuwa giza nilimtumainia Bwana. In that day you will say, surely this is our God. Maana in your life Mungu anaenda kubadilisha hiyo giza unaiona, siku inakuja na utasema surely nilimtumainia Bwana. Kwa hivyo katika hiyo hali uko, iwe ni kazi umefutwa kazi, biashara iliisha ukafunga, kumekuwa na magonjwa kwa familia, ndoa imefika ikafirisika, maisha yamekuwa magumu, madeni yamekukumba, umechotwa huna chochote, nyumba imefungwa, watoto hawakusikii, hakuna jambo linaenda on your way. Unaambiwa katika hiyo hali ngumu huko, trust in God, mtumainie Bwana. Usitegemee wanadamu, usitegemee majirani, usitegemee yoyote yule, tegemea Mwenyezi Mungu. Maana Isaiah 25 and verse 9 inatuambia kwamba in that day they will say. Ni siku gani hiyo? Ni ile utakuwa kwa ushindi, ni ile maisha itakuwa na mwangaza, ni ile utatoka kwa hiyo kitanda, ni ile biashara zitarejea, ni ile maisha yako yatasimama, ni ile mambo yatasimama. Utasema ya kwamba surely this is our God, because you trusted in him. Utaendelea kumtukuza. Kwa hivyo wapendwa, ningewahimiza katika hali yote, endelea kumtumainia Bwana, maana siku inakuja na utasema in that day they will say, in that day you will say, in that day utatolewa katika yale magonjwa. In that day utasema surely this is our God. We trusted in him. He saved us. This is the Lord. We trusted in him. Let us rejoice and be glad in his salvation. Sababu ametuokoa, sababu amebadilisha maisha, sababu amerejesha, sababu amekuponya, umetembea tena, biashara zimerejea, umepata mavuno. Endelea kumtumainia hata kwa wakati kumekauka, endelea kumtumainia, maana wewe tu ndio utakiri ya kwamba amekutendea. Wakati huu kuna magonjwa, endelea kumtumainia. Wakati huu maisha imejaa giza, endelea kumtumainia. Wakati huu watu wote wamekuondokea, endelea kumtumainia. Wakati huu haujui shule utalipa namna gani, endelea kumtumainia. Wakati huu haujui utatoka ile hali Gani? Wakati huu nyumba imefungwa, watoto umewagawanya kwa marafiki, watoto umewagawanya kwa familia. Wakati huu kumekuwa na giza, endelea kutumainia Bwana, maana wewe tu ndio utasema in that day ushindi utakuja. Wewe ndio utasema surely this is our God. Wakati utarejea na familia, wakati utarejea kwa marafiki, utakiri na utasema this is my God. I trusted in him and he saved me. You trusted in God and he saved you. Wakati huu mpendwa, unapopitia makali, trust in God. Usitrust katika hiyo kazi. Bank account yako ina read 00. Na mwaka uliopita ama miezi kama mbili ulikuwa una account mamilioni ya pesa. Endelea kumtrust Mungu. Wakati huu kuna mambo yameenda upside down. Keep on trusting in your God. Sababu siku inakuja na utasema kwa hakika nilimtumainia Bwana. Na hii ni ya wale wote wataendelea kumtumainia Bwana. Maana inasema in that day they will say, in that day kutakuwa na ushindi. In that day maumivu yatakuwa yameisha. Sio marafiki na sio hospitali, ila ni Mungu alitenda. Sio loni ulichukua, ila ni Mungu alitenda. Sio marafiki walikushika, ila ni Mungu alitenda kupitia marafiki. Sio madaktari, ili ni Mungu ametenda kupitia madaktari. Sio your boss, ila ni Mungu ametenda kupitia your boss. And in that day, surely this you will say, this is our God. This is my God. Utakiri kwamba ni Mungu ametenda. Ningekuhimiza asubuhi njema, haujui utaanzia wapi, haujui uponyaji utapatikana aje. Umeambiwa ya kwamba huwezi pona. Umeambiwa ya kwamba utaishi na madawa. Umeambiwa ya kwamba hutakikani katika ile biashara. Umeambiwa ya kwamba hutakikani katika ile nyumba. Umeambiwa ya kwamba hata kijiji hakitaki kukusikia. Umeambiwa ya kwamba katika kampuni hautakikani. Nataka kukuambia continue to keep your trust in God. Maana inafika siku moja na utasema in that day, wakati kulikuwa kugumu, siku kulikuwa na maumivu, siku watu waliniacha, nilimtumainia Bwana. Siku watu hawakunielewa, nilimtumainia Bwana. Siku nilikuwa kitandani na maumivu, nilimtumainia Bwana. Siku tulikuwa ICU na watoto wangu, nilimtumainia Bwana. Siku nilikuwa na madeni nikachotwa, nilimtumainia Bwana. Hallelujah. In that day they will say, surely this is our God. Hallelujah. This is our God. We trusted in him and he saved us. Utakiri ya kwamba huyu ni Mungu. Huu ni mkono wa Mungu umetuokoa. Wapendwa, endelea kumtumainia Bwana. Katika hali yote uko, mtumainie Bwana. Katika hali yote unapitia, mtumainie Bwana. Katika hali yote uko kotini, makesi yamekukumba, mtumainie Bwana. Uliwekwa jela bila makosa, mtumainie Bwana. Uliwekelewa mambo, mtumainie Bwana. Watu walikutumia, mtumainie Bwana. Watu walikutekea advantage, mtumainie Bwana. Ulitafuta njia ikakosa, mtumainie Bwana. Watu walikupoteza wakakuwekea mitego wakakunasa, na saa hii umenaswa na mitego, mtumainie Bwana. Mtumainie Bwana. Acha kutumainia wanadamu. Don't keep your trust in people. Just trust in your God. Umehangaika, umelipa pesa nyingi kwa lawyer ndio upate citizenship. Mtumainie Bwana. Trust in God. Uliondoka kutoka nchini ukaenda kutafuta riziki. Miaka imepita, hakuna jawabu lolote umesimamisha. Miaka imepita, huwezi rudi maana hakuna citizenship. Mtumainie Bwana. Na siku moja utasema, this is our God. Surely this is my God. Hallelujah. Maana anafanya mambo mwanadamu hawezi kuyafanya.
Anafungua njia zenye mwanadamu hawezi kufungua. Anatenda mambo yenye mwanadamu hawezi akatenda. Anakuheshimisha heshima zenye huwezi heshimishwa na wanadamu. Anatenda mambo makuu yenye haiwezi tendeka kwa wanadamu. Surely you will say, I trusted in God and this is my God. Katika kila hali, trust, keep trust in God. Wapendwa, katika hii siku nawahimiza, don't give up. Katika ile hali, Isaiah anatuambia don't give up. Ulikuwa unatumainia watu asubuhi njema wakuletee pesa upate nauli uende kazini. Trust in God. Kuna mtu mliongea naye akupatie pesa uanzishe biashara. Trust in God. Kuna watu wamekaa wakitarajia wazazi ama familia. Trust in God. Mungu ni yeye, hakuna siku atakuacha. Mungu ni yeye, hakuna siku atakuaibisha. Mungu ni yeye, hakuna siku atakutangaza. Mungu ni yeye, hakuna siku atakuachilia. Watu watachoka na wataachana na wewe, lakini Mungu, haleluya, Mungu hakuna siku atakuacha. Hakuna siku Mungu atakudanganya. Hakuna siku Mungu atakuelekeza kwa njia ya giza. Wanadamu wanaweza kuelekeza kwa njia ya giza. Wanadamu kuna wakati watachoka na wewe. Wanadamu kuna wakati watakuachilia. But I want to encourage you this morning. Keep trust in God. Katika hali gumu, keep trust in God. Keep trust in God. Muombe, mwambie wataka nini na nini. Kila Mungu anafanya atakutumia mwanadamu kutumiza hamati yako. Kila Mungu anafanya anasimamisha mtu mwenye hata haujui. Yeye ndiye anajua atatuma nani kwa maisha yako. Wakati unao trust God, anajua ni nani atasimamisha, anajua ni nani atasimama kwa mwanya, anajua bills utalipa namna gani, anajua milango itafunguka namna gani. Achia Mungu funguo za maisha yako, achia Mungu mizigo yako abebe, achia Mungu watoto wako akubebe, achia Mungu maisha yako akubebe, achia Mungu familia yako akubebe, achia Mungu kesho yako akubebe. Surrender kila kitu kwake Bwana, na kwa hakika utamuona, kwa hakika atakufanyia. God never fails. You will never fail when you keep your trust in God. God is not a failure. You are not going to fail when you trust in God. You are not going to fail. When you trust in man, you will fail. But when you will keep trusting God, you will not fail. Continue to trust in your God, because you are not going to fail. You will not get disappointed. Men will disappoint you, but God will not disappoint you. Keep trusting God. This morning, keep trusting God. Let God be your helper. Our help, Psalm 21 tells us, I lift my eyes up where my help come from. Usaidizi wangu unatoka kwake Mungu, hautoki kwa wanadamu, ila unatoka kwake Jehova. Toa matumaini kwa wanadamu, weka matumaini yako kwake Mwenyezi Mungu aliyeumba dunia, aliyeumba mbingu, aliyeumba bahari, aliyeumba milima na mabonde. Keep trusting Him. Usaidizi wako unatoka kwa Mungu. Usaidizi wako utatoka kwa hizo malona. Usaidizi wako utatoka kwa marafiki. Usaidizi wako utatoka kwa wazazi, ila usaidizi wako utatoka kwa Mungu. Keep trust in God. Keep trust in God. He will never fail you. People will fail you, but God hatakubali uangamie, hatakubali uhaibike. Watu wanaweza panga vile utahaibika, lakini Mungu hatakuhaibisha. Watu wanaweza panga vile watakuangusha, lakini Mungu hatakuangusha. Watu wanaweza panga vile watakuaibisha, wakuanike uonekane uchi, lakini Mwenyezi Mungu hatakubali kukuanika. Mwenyezi Mungu hatakubali kukuachilia. Mwenyezi Mungu hatakubali kukuaibisha. Katika ile hali yote unapitia, Mwenyezi Mungu hatawahi choka na wewe. Wanadamu watachoka, lakini Mwenyezi Mungu hatachoka. Wanadamu watakutangaza, lakini Mwenyezi Mungu hatakutangaza. Wanadamu watasema walikuonyesha njia, lakini Mungu hatakutangaza. Keep trusting God. Omasha kantala mazeketeria. Rekayanda la mazeketeria. Our God is so faithful. Mungu wetu ni mwaminifu. He will never fail you. Na hakuna mlima mbele yake Mwenyezi Mungu. Hakuna jambo kubwa kwake Mwenyezi Mungu. Hakuna jambo aliyezilifanya. Anatenda mambo makubwa zaidi ya wanadamu. Anatenda mambo makubwa zaidi ya yale umefikiria. Anafungua milango mikubwa kuliko ile unaona. Anakuinua kuliko vile unajiona. Anakuketisha viti za heshima kuliko vile unavyofikiria. Maana ingelikuwa ni wanadamu wanaulizwa, ungesimama siku ya leo. Ingelikuwa ni wanadamu, ungekuwa umefika hapa siku ya leo. Sababu ni Mungu aliyekuchagua akakupatia nafasi nyingine siku ya leo ya kuishi. Endelea kumtukuza na kumngojea. Endelea kumtukuza na kumwamini. Muaminie maisha yako naye atakushikilia. Muaminie kila jambo naye atakuongoza. Muaminie moyo wako, muaminie mwili wako naye ataachilia uponyaji. Madaktari wamekwambia huwezi pona, aminia Mungu maisha yako, aminia Mungu moyo wako, na kwa hakika utapokea uponyaji. Muaminie Mungu. Just trust in Him. Just trust in Him. Just trust in Him. In every situation, trust in Him. Isaiah 25:9. In that day we'll say, surely this is our God. We trusted in Him and He saved us. This is the Lord, we trusted in Him. Let us rejoice and be glad in His salvation. Wakati huo ndio mtashangilia. Wakati huo ndio watoto wako watajua unaita Mungu anayejibu maombi. Wakati wa familia walio kureject ndio watajua kwa hakika Mungu wako amekuja. Kwa hakika kijiji kilikufukuza, wakati ule Mungu ataachilia ushindi, kijiji kitatambua Mungu wako. Wakati huo watu wamekuondokea, wakati ule Mungu anatenda, watu ndio watakiri kwa hakika kuna Mungu mkuu. Ninataka kukuhimiza nikuambie, usikufe moyo sababu ya yale mambo yanakufuata. Usikufe moyo sababu ya yale mambo umeyasikia. Usikufe moyo sababu ya mambo umeyasikia. Maana siku inawajia na utakuja kutangaza ati surely I trusted in him and he saved me. This is my God. I trusted in him. And let me rejoice, not us, let me rejoice and be glad in his salvation. Our God is so faithful. He never fails. And he will not never fail. When you keep trust in him, you will never fail. You will never get ashamed. Hallelujah. Hakuna siku utaaibika wapendwa. Toeni matumaini yenu kwa wanadamu. Toeni matumaini yenu kwa wanadamu. Eka matumaini yako kwake Mungu. Muite akuwe kiongozi wa maisha yako. Muachie maisha. Surrender, surrender, surrender everything to his hands. Surrender. Muachie tawale. Your future, leave it unto God's hand. Achia maisha yako, kesho yako hauijui, lakini Mungu aijua. Achia mwenye anajua kesho yako, maisha yako. Kesho yako iachie Mungu aliye na kesho. Muachie kesho yako. Muachie your future. Yeye anajua kesho yako itakuwa namna gani. Anajua mpaka siku ya kuondoka kwako hapa duniani. Muachie hiyo kesho aitawale. Muachie kila kitu akitawale. Anajua njia yako yenye utapitia chenye itazaa. Muachie yeye atawale. Muachie watoto wako. Alikupatia nguvu ukawazaa ukawalea. Yeye anajua watoto wako Hajamaliza na wewe. That's why we are here today. Hajamaliza na wewe. Hata kama unaona mambo ni magumu namna gani, hata kama unaona kizungumuti, nataka kukuambia keep trusting him. Inua uso wako kwa milima uone mahali usaidizi wako unakuja. Hautakuja kwa wale wamekuajiri, hautakuja kwa hiyo kazi, ila unakuja kwake Mwenyezi Mungu aliyekupatia nguvu ya kurauka na kuendelesha hiyo biashara, aliyekupatia nguvu za kuamka na kupumua na kutembea, aliyekupatia nguvu ya kutembea na kukaa na kusikiza neno. Keep trust in him. Our God will never leave you. Your God will never disappoint you. Our God will never let you get ashamed. Our God, your God, our Father. He is our Father. He is our Father. Na hakuna kitu anataka. Anataka tu umtambulishe kwa maisha yako. Anataka tu makatalam. It's like someone ameingia kwa maisha yako anakuambia nataka nikuonyeshe njia. And you are holding back. Amekwambia nataka upande kwa mgongo nikubebe. Hallelujah. Nataka nikubebe nikupeleke mahali unataka kuenda. Mungu anatuambia nataka kuwabeba niwaonyeshe njia. Nataka mukae on my back. I want to carry you on my back. But we resist. Anatuambia nataka tubebe ndiye akatuonyeshe njia. Hata hataki tutembee, anataka tubebe. Tukubali kuongozwa na Mungu. Waymaker, promise keeper.
That is who you are. Oh, waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. We say this. You are here, moving in our midst. I worship you. I worship you. You are here, moving in this place, Lord. I worship you. I worship you. Oh, waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. You are the way maker, waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. Waymaker, waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. You are the waymaker, Jesus, waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. Once again you can say, you are the waymaker, waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. That is who, that is who you are. That is who you are. That is who you are. Come on. That is who you are. That is who you Lord. That is who you are. Yeah. That is who you are. That is who you are. That is who you in our lives. That is who you are. That is who you are. In our families, that is who you are. In this place, Lord, that is who you are. That is who you in this ministry, Jesus. That is who you are. That is who you are. That is who you are. That is who you. That is who you are.
Thank you. Thank you, Jesus.
That is who you
We thank you, Jesus. We thank you this morning, Father, for the word. Receive our glory, my God. My God, we worship you. You are waymaker. You are light in the darkness. You are promise keeper. Surely we worship you, God. You never disappoint your people, Lord. We thank you this morning, Father. I surrender, we surrender. I dedicate each and every one to your hearts, O Lord. This morning, Father, help people to keep trust in you. Because you told us, O Lord, you will never leave us, O Jesus. Help your people to trust you, Jesus. Help your people to keep trusting you, Jesus. I trust in you, Lord. We surrender everything unto your heart, oh God. I surrender, I surrender. I surrender these people unto you. Help them, Jesus, to keep faith in you, to believe, to keep trusting you, Father. We know it is not an easy, but I believe today, Jesus, you are going to change their story. You are going to change their situation. Father, help them. My God, my Lord, remember every situation they are going through. I know you know every situation. You know them, Jesus. Take care of each and every one. Take care of our hearts. Lord, remember these people. Wakumbuke Bwana. Wakumbuke Yesu. Wakumbuke Mungu. Kumbuka kazi zote wamekufanyia. Kumbuka ukulilia kila siku, usiku na mchana. Bwana, tunaomba kuwe tumaini letu. Tunaomba ukatuongeze imani. People do not have trust in you. They pray but they don't trust in you. Mungu wetu, ninakuomba tusaidie kukuamini, tusaidie kukutumainia, tusaidie kuachilia kila jambo maishani mwetu mikononi mwako. Tusaidie Bwana, tusaidie Jehova, tusaidie kukuamini, tusaidie kukuaminia mahitaji yetu, tusaidie kukuaminia every challenges we are going through, Lord. Saidia watu wako Bwana kuona ya kwamba unaweza shida. Wengi hawaamini. Oh, rika yanda mashalalaboka. Yesu, tunaomba msamaha asubuhi njema, tukiomba Baba yetu kasamehe watu. Wamesema ya kwamba unatenda, tunasema ya kwamba unatenda, lakini wanashindwa na kukuaminia mahitaji. Baba, wanasema tumekuona, lakini wameshindwa na kuamini Jehova unatenda. Wanahimiza wengine, lakini wanashindwa na kukuamini. Tunasema umetenda, tunasema ulitendea Waisraeli. Baba, ninaomba ukarejeshe imani kwa wanadamu, maana wanaona ni kama huwezi tenda. Tunaomba ukatende miujiza yenye itafanya waamini ya kwamba umetenda. Yesu mwana wa Mungu, tunaomba Yesu kainue watu wako wasipoteze matumaini. Baba, ninaomba ukawaonekanie. Yesu, ninaomba ukawasimame, ukawasaidia kukuamini, ukawabadilishia majina. Wanakulilia Bwana, ila hawaamini ya kwamba utatenda. Siku ya leo Baba yetu, achilia trust in these people. Let them continue to trust in you, God. Let them have faith in Wasaidie, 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 wasaidie. Tusaidie Bwana kuona ya kwamba unatenda, unatuambia ya kwamba matumaini yetu ni wewe Baba Jehova Nisi. Rejesha watu wako na wakuamini Bwana. Wengine wakikuomba siku mbili, wakiona hakuna jambo linatendeka, wanaachilia maombi, wanasema ni kama usikii. Baba, ninakuomba wasaidie kuvumilia, ndio wakaweze kuona ushindi. The mighty name of Father. Baba, asubuhi njema ninaomba kwa wale biashara zao walifunga, kwa wale Baba wana matumaini, ninakuomba ukawarejeshe hizi biashara Baba, ninazitamkia hii mioyo ninaitamkia kuwa na nguvu na matumaini katika jina lako Yesu. Kuna wale wanawaza reka yanda mashala la moka yante. Kuna wale wanajaribu kujikusanya, wanashindwa shule watalipa namna gani. Baba, unasema wasikimbie mbele yako raka yanda mozekete re na masha. Wasaidie kukuamini Bwana, wajue kila jambo unalolitenda tuko nyuma na uko mbele. Tusaidie Bwana kukuamini, tusaidie Bwana kukuamini kwa matendo na kwa vinywa zetu. Yale tunasema wacha Baba na tukakuachie. Unafanya mambo mwanadamu hawezi akafanya. Unafanya mambo yenye mwanadamu hawezi fanya, na unatenda makubwa kuliko yale tumefikiria. Asubuhi njema Baba, ninaomba na ukaingilie. Kuna wengi wamepoteza matumaini. Asubuhi njema tunaomba ukawarejeshe. Kuna wengine waona watasimama tena. Asubuhi hii Mungu anawaambia mtasimama. Anataka tumtumainie, maana Baba anawasimamisha. Anataka tusarenda, maana anasema ako tayari. Anasema kutubana tubebea mizigo tuache akabebe. Stop holding anything. Release it today. Achilia kila jambo kwa mikono yake Bwana. Achilia, achilia chochote umebeba kwa miaka. Nasema ni jambo lipi hilo hawezi kutenda? Anasema tumtumainie Bwana. Asubuhi njema Baba, anabariki kila mmoja. Wala wote wanaotufuatilia na wala wote wameingia, wala wote wako wanasikiza. Baba, ninawatangazia baraka zako. Ninawatangazia kusimama tena. Wagonjwa na wakapokea uponyaji, biashara na zikafufuke tena. Baba, ninatangaza amani kwa hizi familia. Wale hawana amani, ninawatangazia amani. I declare peace of mind to each and everyone in the mighty name of Jesus. Thank you, Jesus. Kwa nini jambo
Asilo liweza? Kwa nini jambo lipi hilo yeye asilo liweza? Liseme, litaje, liseme, litaje. Kwa nini jambo lipi hilo yeye asilo liweza? Kwani ni jambo, kwani ni jambo lipi hilo yeye asilo liweza? Kwani ni jambo, kwani ni jambo lipi hilo Again.